Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo na karibu tuzungumze michezo. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini taarifa ambayo iko mezani kwetu nyakati hizi bwana, Young Africans wanashtua. Duh, mambo mazito kweli kweli, mitaa Twiga na Jangwani kunani? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Nikiwa naye hapa Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela. Je, kunani kwenye klabu ya Yanga? Huko anakwenda kufanya mapinduzi. Ni mapinduzi gani hayo? Ni yale yale ama mengine? Haya ni mengine. Ikumbukwe Young Africans ndio klabu ya kwanza kufanya mapinduzi kwenye mauzo ya jezi, alafu wengine wakafuata, yani kupandisha bei. Yanga akaweka standard na timu zote zikafuata pale walipoweka. Sasa wanakuja na kubwa zaidi kuelekea msimu ujao. Ungana nasi utajua yote hapa hapa. Dominic Salamba, uko vizuri?
Yes. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki bana.
Uzima upo ndugu yangu.
Young Africans wanakwenda kufanya tena mapinduzi, ndiyo taarifa zinavyoeleza namna hiyo. Kama walivyofanya kwenye jezi, wanakwenda kufanya tena mapinduzi kwenye mambo kadha wa kadha kwenye klabu yao, na hizi zipo kwenye vyanzo vyako muhimu kweli kweli. Mimi sitaki nihusishwe wache nikuachie mwenyewe. Ni mapinduzi ya namna gani na nini hasa ambacho wamezamilia Young Africans kuelekea msimu mpya wa mwaka 2026 2027?
Nafikiri umezungumza vizuri.
Yes.
Mambo mengi ambayo yanatokea katika nchi yetu yanakuwa yanaanzishwa na klabu ya Yanga.
Okay.
Kwa maana wao ndio wakubwa kuliko timu zote, lakini pia revolution nyingi zinakuwa zimeanzia kwao.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia umetoka kuzungumza hapa issue ya jezi, wao ndio walikuwa timu ya kwanza kuthubutu kuweza kutoka kwenye jezi ya shilingi 20,000, 25 na jezi ya kwanza ikaja kuuzwa kwa shilingi 50,000.
Yeah. Very sure. Yes. Ndio.
Ilikuwa sio kitu cha kawaida na kilikuwa kijazoeleka katika wadau wa soka, lakini ilikuja na saizi imekuwa ni utaratibu wa kawaida kuweza kuona jezi za Simba, Yanga, Azam zikiuzwa kwa shilingi 50,000, 60,000, 70,000, lakini kitu ambacho Yanga ndo alikwenda kuweza kuaffect hiyo market, na walithubutu baada ya kuona kwamba brand yao inatakiwa sasa iweze kupanda na kuwa na thamani kubwa kuliko ile ambayo watu walikuwa wameichukulia.
Yes. Yeah.
Ilikuwa ni mapinduzi makubwa ambayo walikuwa wameweza kuyafanya na tuweza kushuhudia.
Okay.
Lakini pia kitu kingine ambacho wameanza kwenda kukifanya ni namna ambavyo wanakwenda kuongeza thamani ya kikosi chao.
Yeah.
Unajua katika siku za karibuni klabu ya Yanga ni kama imedominate soka la ndani, imechukua kila kitu, inafanya kile inavyotaka kufanya.
Very sure. Kabisa.
Unaona kuna kipindi ligi wanaweza kukuta kwamba wameanza ligi wakapotea kidogo, wakarudi wakawa stable na kuweza kuchukua ubingwa, lakini pia wafanikiwa kuchukua mataji mengi ya ndani, na msimu wa nyuma waliweza kuchukua mataji yote ambayo walikuwa wanawania.
Kabisa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo timu ambayo imeweza kudominate. Sasa akili yao, mawazo yao yanawaza kwenye vitu viwili.
Yeah.
Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba lazima wakajenge uwanja kwa haraka, ili uwanja wao ikiwezekana baada ya msimu mmoja miwili waanze kufurahia matunda katika uwanja wao.
Okay. Uanze kutumia.
Ni kitu ambacho kiko very serious, na napokuambia mpaka fedha ya ujenzi wa uwanja tayari ipo kwenye akaunti inasubiri tu ni ile kampuni iweze kupitishwa na mambo yaweze kuanza. Kwa hiyo uwanja maana yake ni almost unakwenda kuanza muda mchache ujao, yaani kabla ligi ijaisha watu watakuwa wanaanza kushuhudia mlinge mlinge pale zikiwa zinaendelea.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wanataka kwenda kufanya usajili wa kitofauti.
Yeah.
Nilizungumza msimu uliopita klabu ya Yanga ilitumia gharama kubwa ya usajili kuliko timu nyingine yoyote ya ndani, na ulikuwa usajili wa gharama kubwa ambao kimsingi haukuweza kuwalipa kutokana na nyota wengi ambao walikuwa wamewachukua hawakuweza kuclick, na ilichangiwa na vitu vingi sana ndani yake.
Okay. Yeah.
Yaani huwezi ukaangalia fakta moja, kwa sababu ni nyota ambao walikotoka walifanya vizuri sana na walikuwa wana profile za juu, lakini bahati mbaya wakafika Tanzania hawakufana kufanikiwa.
Okay. Kabisa.
Ni usajili ambao ulikuwa tumezoea kuona. Leo hii ni rahisi kuweza kusikia Simba, Yanga, Azam wakitumia kusajili dola 150,000, 200,000, maximum dola 300,000, ambao ni very rare cases.
Yeah.
Unazungumzia usajili wa milioni 400 sana 600 ndio timu imeweza kujikaza, ambako unazungumzia dola 250 na kitu kama hicho. Lakini sasa hivi ni usajili ambao zimekuwa zimezoeleka, ambao zinafanyika kwa sehemu kubwa, lakini bado Hazijafanikiwa kuleta matokeo makubwa kwa sababu ni nyota ambao wanakuwa wanaweza kupatia kitu katika ligi ya ndani, lakini kimataifa ni nyota wa kawaida. Leo tunazungumzia usajili wa kimataifa at least uweze kuanzia dola 500,000, 600,000, 700,000 mpaka dola milioni 1. Maanake unapozungumzia dola 500,000 unazungumzia bilioni 1 na milioni kadhaa. Sajili ambazo Yanga walifanikiwa kuzifanya kidogo walianza. Angalia usajili wa Dep, angalia usajili wa Okello. Sajili ambazo zilikuwa zina gharama kubwa kwa sehemu kubwa, lakini sasa hivi ndio wanataka wahamie kwenye hizo level. Sasa hizi Yanga wanataka wasogee, waanze kushindana kuhakikisha kwamba wanachukua nyota ambao wana quality kubwa. Unapozungumzia nyota ambao wenye profile na quality kubwa, unazungumzia gharama za usajili zitakuwa kubwa Kwa hiyo usitegemee kwenda kuona usajili wa dola 200,000, 100,000, hapana.
Kabisa.
Yanga wanakwenda kuanza kusajili kuanzia 500,000 plus, kutegemeana na ubora, profile na ukubwa wa mchezaji kuanzia katika msimu unaokuja, na malengo yao ni kuhakikisha kwamba uwanja wao unapokamilika, basi wanakwenda kufungua uwanja wakiwa wana kombe la Afrika.
Duh. Bana, hiyo ndiyo mpya na kubwa kweli kweli, inatakiwa uichukue kwamba klabu ya Yanga imedhamiria kweli kweli kuhakikisha wanaboresha kikosi chao vyema kuelekea msimu ujao, na wanataka kusajili wachezaji ghali kweli kweli kwa gharama kubwa, na waje kufanya maajabu makubwa hasa kwenye kubeba taji la Afrika. Je, itawezekana? Salamba, unaweza kutumia fedha nyingi kusajili wachezaji lakini bado pia ukapata magarasa. Tumeona timu nyingi zinatumia fedha kubwa ama nyingi kusajili, lakini wanashindwa kuonyesha kile ambacho wanakitarajia. Young Africans ifanye nini kwenye haya mapinduzi ili yaendane na kile ambacho wao wanakitaka, wasije kutumia fedha nyingi, mwisho wa siku wakapata wachezaji wale wale wenye quality ile ile ambayo tumeizoea?
Nafikiri ni level na ni daraja.
Okay.
Kuna nyota ambao ukiwagusa, ukiambiwa wanauzwa ukaweza kuanza kuwapata, maanake unakuwa sehemu kubwa umefanikiwa. Of course mpira ni kamari.
Ndio.
Kuna wakati unaweza ukachukua nyota mkubwa lakini akashindwa kuja kuclick.
Kabisa.
Hiyo waga inatokea kwenye mpira, sio kitu cha ajabu, lakini kikubwa ni kutafuta classic player.
Okay.
Issue ya form itakuja kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa kikubwa ni kwamba ni kuangalia zile quality ambazo zina level ya kwenda kushindana, kugombania namba.
Okay.
Mamelodi, Pyramids, Ahly, Zamalek, Wydad, Berkane, FAR Rabat, Belouizdad huko. Hayo ni maeneo ambayo saa hizi yamekuwa yakitamba katika soka la Afrika.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima uangalie ni aina gani ya wachezaji walionao na hao wachezaji wanapatikana vipi, kwa sababu ukiangalia ile first class ya Afrika Magharibi, first class ya Afrika Magharibi huwezi kuipata Afrika, inakimbilia Europe kwa sehemu kubwa, inakimbilia Europe.
Europe.
Second, ile second class inakimbilia Afrika Kaskazini.
Okay.
Unakuta ile Egypt, unakuta Morocco, Tunisia, Algeria na of course Tunisia, Morocco, Algeria na Egypt wanakimbilia kule kwenda kucheza. Unanifahamu? Na ndio maana unakuta wale watu kama kina Dayo wale ukiwaangalia, watu kama kina Kamara, wakina Dieng, unaona, wengi hao hiyo level ni ile second ambayo kidogo ilikosa kwenda Europe, ila pale third class ndio unaipata kwetu na maeneo mengine.
Yakina Dieng, yes.
Unanifahamu?
Na kupata uzuri.
Fourth na sehemu nyingine. Kwa hiyo saa hizi wanataka wa move sasa kutoka kwenye third class kuingia kwenye second class.
Yeah. Okay.
Ndio plani ambazo wako nazo kwamba watoke kwenye hawa wachezaji hawa tunaowaona hawa. Of course, so katika third na fourth class huwezi kupata wachezaji.
Yeah.
Kuna kipindi unaweza ukaotea. Hata Jamie Vardy akaja na kwanza Leicester itokea mchangani tu katika ligi za chini.
Okay.
Lakini akaja kuwa miongoni mwa washambuliaji hatari katika ligi ya Uingereza. Kwa hiyo kuna sometimes unaweza ukapata wachezaji from nowhere.
Yeah. Yes.
Ukawapata, lakini inakuwa haina guarantee. Unanifahamu?
Yes.
Lazima uchukue mtu ambaye amesha prove miaka 4, miaka 5, miaka 3, miaka 2 amekuwa na iko kiwango. Ndio ukimchukua yule Unategemea kupata kitu kizuri, sio tu mtu amefluku tu ametokea tu katika msimu wa ligi ya Zambia, ameongoza ufungaji bora ligi ya Uganda, ameongoza tu from nowhere, unakimbilia si Rwanda, Burundi. Akifunga msimu wa kwanza, uangalie msimu mwingine wa pili, ataweza kumaintain hiyo level. Kwa hiyo sasa hivi lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanasajili zile quality ambazo nimesema ni seconds ambazo zina prefer kwenda katika nchi za Afrika Kaskazini, hasa kwa minajili ya kufuata maslahi yaliyo bora. Na zile kwa sehemu kubwa zinakuwa hazidanganyi. Zile kwa sehemu kubwa zinakuwa Angalia vita ya kumpata Yao Kouassi ilivyokuwa kati ya Yanga na timu kutoka Afrika Kaskazini.
hazidanganyi.
Nini kilitokea? Unaona uwezo wake. Angalia vita ya Aziz Ki, Stephane Aziz. Yanga na timu nyingi kutoka Afrika Magharibi. Nini kilitokea? Uliona. Angalia vita ya Pacome kuweza kumsajili. Nini kilitokea? Uliona. Angalia vita ya Diarra. Kwa kuna nyota ambao ukiwa point na ukafanikiwa kuwachukua, si rahisi kuweza kukuangusha. Si rahisi kuweza kukuangusha. Unajua wakati mwingine unaweza ukaenda ukaotea nyota kama Mayele, kwa sababu Mayele hakuwa star, hakuwa mchezaji mkubwa na hakutegemewa. Lakini amekuja ameweza kukliki. Leo tunazungumza ni habari nyingine.
Habari nyingine.
Hizo zinakuwa zinakwenda kutokea kwa wakati fulani, lakini kiukweli qualities za second unazipata Ivory Coast, unapata Senegal, unapata Mali, Burkina Faso, Ghana, Cameroon na maeneo mengine.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo nafikiri lengo ni kuhakikisha kwamba unakwenda kutafuta watu ambao wamethibitisha kwamba wana ubora na wanastahili kutengeneza timu kubwa. Kwa kama wewe mshambuliaji yule wa Sadio Mane Nkeng. So ulimuona mchezaji yule?
Yeah.
Umeona zile levels zile? Mchezaji ambaye ana level nzuri, lakini pia ulikuwa hapo tulikuwa tunazungumzia watu kama wakina nani Kinzumbi. Yupo kule sasa nani Tunisia.
Yes, Club Africain.
Katika mazingira ambayo sio mazuri, lakini anaweza kufanya kitu kwa sababu aliprove kwa uwezo alionao. Na yeye sijua kwa saizi yupo katika level ipi ya kiushindani ambako kwa saizi yupo. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakiwaangalia, lakini pia kuna ofa nyingi zilikuwa zimetumwa, lakini kuanzia next week tutaanza kudondosha mmoja baada ya mwingine. Sisi hatufanyi tetesi. Sisi tunakuja kuwapa utangulizi wa utambulisho. Kwa sababu sisi tukitoa utangulizi, klabu inakuja kutambulisha rasmi. Kwa sisi huwa hatufanyi tetesi. Kwa sehemu kubwa tunafanya utangulizi wa utambulisho wa wachezaji. Na klabu zao zinakuja kuthibitisha kwenye kile ambacho tulikuwa tumekizungumza tokea awali.
Swali langu dogo pia kwako Dominic Salamba, kwenye hizi ambazo tunazungumza kama mabadiliko kwenye klabu ya Yanga, hasa kwenye sajili na kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya vyema. Je, sajili za gharama peke yake ama wachezaji nyota Afrika peke yake wanatosha kwenda kuwapa ubingwa Afrika, ama kuna mengine wanatakiwa wayaboreshe ili kuhakikisha wanakwenda kutwaa taji la Afrika?
Ubingwa wa Afrika unatafutwa kwa fakta nyingi. Fakta kwanza ni kuwa na wachezaji, mimi napenda kusema ni resources. Kuwa na resources zilizo bora ambazo zinaweza kwenda kupambania haya mafanikio. Kwenda kutoana jasho na timu kubwa ndani ya Afrika.
Kabisa.
Ni jambo la kwanza.
Ndio.
Ambalo huwezi kulikataa, huwezi kulipinga. Lakini jambo la pili ni lazima pawe pana infrastructure. Miundombinu ambayo ina support kuanzia kwenye maandalizi ya timu.
Miundombinu.
Kuanzia kwenye pre-season, una timu yako unaiandaaje, unawekea mazingira gani ya utulivu, kila kitu. Jambo la tatu utaangalia technical bench. Uwe na benchi ambalo limeshiba wataalamu wa kila idara ambao linaweza kuainisha strength na weakness za kila mtu na kutafuta namna bora ya kuweza kuzitatua.
Sawa.
Jambo la msingi sana katika kutengeneza kikosi kilichokuwa imara. Lakini jambo lingine ni good management, kwa maana kwamba uongozi ambao unaweza kwenda kuyaorganize haya yote na kuwa na njaa ya mafanikio ambayo itakwenda kuambukizwa kwa wachezaji. Lakini jambo la tano unazungumzia support of the fans. Nguvu ya mashabiki kuweza kusupport unaona, timu yao, kuweza kuipa hamasa, motisha kuelekea katika msimu mpya wa mashindano, ili ile njaa na matamanio walionayo yaweze kuhama kwao, yahamie kwa wachezaji, yawe ni sehemu ya tabia na maisha yao kwa msimu mzima. Kwa hiyo ni muunganiko wa vitu vingi ambavyo vinaingia kufanya timu iweze kuwa na njaa. Lakini ukiangalia kwa kile ambacho wanakitarajia, kile ambacho wanakiplani, kikienda kama kilivyopangwa, basi itakwenda kuwa ni miongoni mwa timu tishio na timu za kuogopwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara, bila kusahau Ghuba ya Uajemi.
Bana, hatari kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatuambia namna ambavyo Young Africans wamedhamiria kwenda kufanya mapinduzi ya mpira wa miguu Tanzania bara. Tusubiri kuona, je, watafanikiwa kwa asilimia ngapi, na wakifanikiwa nani atakwenda kufata nyayo zao ama kuiga mazuri pia si dhambi. Walianza kwenye jezi, timu nyingine zimefuata, na huku kama watafanikiwa basi pia timu nyingi zitafuata, zitaacha kusajili wachezaji wa milioni 200 300, na wao wataingia kwenye levels ya Young Africans, billions of money, kwa ajili ya kuleta wachezaji wenye quality nzuri na kutoa mataji Afrika. Salamba, mimi nikushukuru sana.
Mimi nakushukuru pia.
Ndio.
Tuko pamoja kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwafanya mashabiki wa soka, lakini pia watazamaji wetu na wasikilizaji wetu waweze kupata kitu kilichokuwa bora, kwa sababu sisi hapa tunazungumza mpira katika uhalisia wake.
Ndio.
Hatuzungumzi mpira wa maelekezo Yaani mpira wa kupigiwa simu kwamba leo ukienda kuchambua kachambua hivi.
Kabisa.
Huko sisi tulishapita.
Kabisa.
Sisi tunauzungumza, tunauchambua na kufundisha yale ambayo sehemu nyingine huwezi ukayapata. Yaani kama unataka upate mbivu na mbichi kuhusiana na soka la Tanzania, kuhusiana na Simba na Yanga, kuhusiana na management, administrative issues za mpira wetu, mienendo ya ligi yetu na kila kitu, basi wewe usisite kutufuata na kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii. Lakini kubwa ni kuendelea kusubscribe Salamba Plus, ambayo ni sehemu mpya ambayo inakufanya uweze kuwa karibu na mambo mengi ya msingi, taarifa, lakini pia kwa wale wengine kwenda pale kwenye Kings Media ukipitia pale, lakini bila kusahau kwenye account zetu zote kwa maana ya Facebook, kwa maana ya X, kwa maana ya Instagram, lakini pia na mitandao mingine. Na karibuni tunakwenda kuwaletea habari nyingine kupitia kwenye website, kwa sababu hiki ndio kituo pekee ambacho kina mitandao mingi ya kisasa ambayo imeunganishwa, na lengo letu ni kuwafanya kupitia online hizi TV kuja kuleta revolutions ili watu mpate vitu ambavyo sehemu nyingine kote hakuna. Achilia mbali ubora, lakini vipindi ambavyo vimeshutiwa katika hadhi ya hali ya juu kwa kutumia vifaa vya hali ya juu, lakini kubwa kuwaletea vitu vipya vya kisasa. Kwa hiyo msimu huu hasa tukienda kwenye michuano hii kwenye fainali za kombe la dunia, hakikisha kwamba una subscribe Salamba Plus, lakini pia unafuatilia kila ambacho kinaendelea kupitia Salamba Plus, bila kusahau kupitia Kings Media, ili uwe wa kwanza kuhabarika yale ambayo kwingine kote unayakosa. Hapa ndiyo utayapata. Kuna sehemu ukienda unapata yaliyo ya Simba tu Kuna sehemu ukienda unapata yaliyo ya Yanga tu.
Kabisa.
Tena na ya Simba na Yanga unapata yale yaliyo mazuri tu. Lakini ukija kwetu tunakupatia ya Simba, ya Yanga na Azam, yale meupe na meusi Bila kupepesa.
Kabisa.
Kazi ni kwako.
Bana, hapo kwa kukazia tu kabla sijamaliza, ni kweli kwa sasa tuna mzigo mpya mjini. Wewe ambaye bado haujajua mzigo mpya ni mzigo gani, basi ingia YouTube, andika Salamba Plus. Ndivyo ambavyo utaupata mzigo huu. Ni mpya na tumeufungua mahususi kwa ajili ya vitu maalum kweli kweli, na tunasubiri pale watazamaji wetu mfike ile target tunaotaka ili tuanze kudondosha mawe juu ya mawe. Subscribe sasa, lakini ongeza comments, lakini endelea kushare ili watu waipate zaidi, tufikie wakati stahiki kuelekea kombe la dunia. Finali hizi tuna jambo sisi Salamba Plus tutakuwa wa kwanza kukuletea kila chambuzi ya mechi bora ya siku kupitia chaneli yetu hiyo ya Salamba Plus. Hii hatujawahi kubahatisha wala tutanii. Salamba Plus tumejipanga na tuko vizuri kweli kweli. Sasa ni wakati wa kuwa nasi, twende pamoja kwenye gurudumu hili. Na mimi sina la ziada. Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera ni Diego Mashuhuri. Itoshe kusema wailalika. Masalam.